Lakini mkibebwa na kauli mbiu inayoitwa kwa kifupi tunaita UBU, maana yake mkawe waaminifu, lakini mkafanye bidii kubwa na mkawe wavumilivu. Uaminifu katika nadhiri zenu, bidii katika kujenga maisha yenu na maisha ya shirika lenu na maisha ya kanisa pia, na uvumilivu katika kuyaishi mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, katika somo la pili tumesikia somo hili linaelekeza namna ya kuishi hizo nadhiri zenu. Paulo anawaandikia Warumi, anawaandikia Warumi na anatuandikia sisi sote, na kipekee ninyi ndugu zangu ambao mnaweka nadhiri zenu za milele. Mwenyezi Mungu amewaita akawabariki na ninyi shirika likawapokea, na baada ya kuwapokea mkaanza malezi. Malezi hayakuwa rahisi, yalikuwa ni magumu. Mlikuja na mapembe, mlikuja na makucha marefu, mlikuja na meno marefu, mlikuja na ngozi ngumu. Walezi wakaanza kazi ya kukata mapembe hayo, ya kukata kucha hizo. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu leo mnakuwa katika hali hii baada ya kupita kipindi cha miaka mingi mkilelewa, mkijifunza. Walezi walihangaika na ninyi. Mlikuwa kuna vitu ambavyo mlipaswa kufundishwa, kuna vingine mling'ang'ania mkadhani ndio sehemu ya maisha yenu. Walezi wakasema hapana, hiki ni lazima ubadilishe, hiki ni lazima uache, hiki ni lazima ujifunze. Mkajifunza kwa bidii. Safari haikuwa nyepesi. Ili kuishi nadhiri zenu, Paulo anatoa ujumbe hapa, anasema itoeni kwanza miili yenu ikawe dhabihu nzuri, dhabihu safi, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo kusema maisha yenu yawe ni maisha ya kumpendeza Mungu. Maisha yenu yawe ni maisha ya kumpendeza Mungu. Mkauishi na kutafuta utakatifu katika shughuli zenu, mkiongozwa na maisha ya sala. Mkiongozwa na maisha ya sala. Mkajipambanue kuwa watawa. Mkajipambanue kuwa watawa katika dunia hii ambayo watawa wakati mwingine tunajificha, hatutaki kuonekana kama ni watawa. Mkajipambanue. Kavaeni ishara za nje na za ndani zinazoonyesha kwamba ninyi ni watawa. Mtawa asione haya kuvaa habiti yake, kanzu yake, asione haya kuvaa msalaba wake, asione haya kuvaa rozari yake na kadhalika. Usiseme tu kuwa utawa uko moyoni. Hapana, tunataka kumuona mtawa wa ndani na mtawa wa nje. Nendeni mkajifunze hili. Nendeni mkaifundishe dunia kwamba Mwenyezi Mungu amewaita kwa sababu ana lengo lake kwenu, na mkalitekeleze hili kwa furaha. Utawa upo hata katika sura yako. Tukikutazama tumuone mtawa. Utawa upo hata katika nywele zako, hata katika mavazi yako. Tukikutazama.